Moja kati ya siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabisa na mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania na nyanda za juu kusini kwa ujumla, hasa hasa jiji la Mbeya, ni Wasafi Festival ambayo leo inakwenda kufanyika katika uwanja wa zamani wa Airport pale Mbeya. Festival hii itakuwa kubwa sana kwa sababu itajumuisha wasanii wakali, na ukilinganisha kwamba wiki iliyopita Wasafi Festival haikuweza kuwepo kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao kutokana na wao taarifa yao ilivyokwisha kutoka. Sasa raundi hii bwana, wana Mbeya wanakwenda kupata show kubwa kabisa ya kiburudani kwenye ardhi ya Mbeya, huku ikihusisha wasanii kama kina Diamond Platnumz, Jay Melody, kina Mbosso, Zuchu na wasanii wengi sana. Na Mondi alikuwa na show pale Sweden, moja kati ya show ambayo ilikuwa ni kubwa sana ambayo ameifanya Diamond Platnumz, na hivi sasa anaungana na wasanii wengine kama kina Billnass ambao wao watakuwa nao wanawakilisha vyema kabisa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Bwana, kizungumkuti ni kwamba Billnass ameweza kusababisha kwamba Nandy Festival isiwepo weekend hii, na yeye ameonekana ndani ya Wasafi Festival. Hivyo ni kama vile wameamua kuchukua break hivi ya muda mfupi ili kuweza kupisha tamasha la Wasafi Festival ambapo Billnass naye atakuwepo katika tamasha hilo hii leo. Sasa macho na masikio ya mashabiki wengi zaidi ni kuweza kuona wasanii wakali wakiperform, lakini bado kizungumkuti kikiwa kwa Founder TZ kwamba mbona hajaonekana katika festival zote, lakini japo watu walikuwa wanatarajia labda huenda akaonekana katika mkoa wowote ule wa Wasafi Festival mwaka huu 2024. Bwana, good news ni kwamba bado dogo anaendelea na career yake, na kama kawaida amekuwa akipambania career yake akiwa mazingira ya nje ya shule, lakini hata vile vile ndani ya shule. Tayari shule zimekwisha funguliwa, hivyo labda watarajie festival ya mwisho ya Dar huenda akawepo, kwa sababu mwezi Disemba ni mwezi ambao shule nyingi zinakuwa zimefunga na shule ya St Mary's ya Founder itakuwa imefungwa pia. Lakini leo pia Babu Tale atakuwepo, labda anaweza kuzungumzia jambo hili kiundani zaidi, ukihusisha kwamba kuna issue nyingi ambazo zimeweza kuibuka hapa katikati, issue akina P Diddy, akina Mondi kwenda akina P Diddy, lakini vile vile ukiachilia mbali kuna issue nyingi ambazo zinazungumzwa, rumors juu ya msanii Diamond Platnumz. Inawezekana usiku wa leo ukawa ni usiku mkubwa wa Mondi kuweza kuweka kila kitu clear kwa upande wake. Sasa tufuatilie ZTV kwenye show ya leo, tutakuwa tukikupa taarifa zote kede kede kuhusiana na festival ya leo pale Mbeya. Endelea kusalia nasi ZTV, kusubscribe channel yetu, kucomment pamoja na kushare. Bila kusahau, kama ni mfanyabiashara, watafute Sponsored Ads Tanzania, wao wanakupa fursa ya wewe kuweza kukusaidia kwenye upande wa kutangaza biashara yako kwa mbinu bora zaidi. Hii ni ZTV.